Tahawulu man ghalabahu nuasu an makanihi, tahawulu kuondoka, man yule ambaye ghalabahu nuas, ambao imemshinda usingizi, kuondoka wapi? An makanihi, kutoka ile sehemu yake. Yani wewe umekaa hapo ulipo hapo, halafu hapo ukajikuta wasinzia, basi unatakiwa sunna uondoke, ukatafute pengine ukae. Hama hiyo sehemu, hamia sehemu nyingine. Si Ijumaa tu, siku yoyote ile, hata uko darasani, uko pahala gani, ukajikuta wewe wasinzia, basi hiyo sehemu haikufai, ondoka, nyanyuka, kakae sehemu nyingine. Atahawulu, kuhama au kuondoka, man yule ambaye ghalabahu nuasu, ambaye kumemshinda yeye kulala, usingizi umemshinda, kusinzia nkwingi, aondoke ammakanihi, kutoka pale pahala pake alipokaa. Yundabu liman bil masjidi, inasuniwa kwa yule aliye msikitini, an yatahawala, kuhama au kuondoka, an makanihi, kutoka sehemu yake aliyokaa, ila makanin akhar, aende akae sehemu nyingine. Lakini afanye hivyo idha ghalabahu nuas, pale ikimshinda kusinzia kumekuwa kwingi. Kwa nini? Lianna alharakata, kwa sababu zile pirika za kuondoka kwenda sehemu nyingine, kad tadhhabu binuasi, zitaondosha usingizi, zitarusha usingizi zile. Maana usingizi kawaida yake utulie, ukitulia ndo kama ndo unauita umeutega. Lakini na ile kunyanyuka ukenda pale, basi ile harakati za kunyanyuka kwenda na basi lakini yategemea. Nimeshamuona jamaa kwenye maji kalala, wallahi alazim. Nyumbani huko kipe tuko baharini tumeenda kuvua, tena tuko maji ya huku yale uvuvi wa tando, sio unajua, haujui uvuvi wa tando watu. Anapiga maji na gongo lake na anapiga maji, maji ya huku. Tena tulikaa pamoja mimi na tupiga na mzaa mwenzangu ndani ya maji, hayupo akoroma sana. Watu wasema mtu kwenye maji halali, halala bwana. Sasa huyo kweli asinzia anyanyuka, wengine atembea hata hajui yuko wapi, kama masara toka nje kabisa. Kuna mmoja nasikia alimwamsha mwenzake baharini, wako kwenye dau anavua, kalala, kamwamsha mwenzake, bwana we amka. Jamaa kuamka ajisikia haja ndogo, akaona akakojoa, kahisi kama ashuka kitanda tu. Basi akashuka kitanda atakojua, kumbe aingia baharini. Haya, kwa nasema lianna alharakata, kwa sababu zile harakati zile za kunyanyuka nyanyuka nyanyuka nenda, kadi tadhhabu binuasi, zitarusha usingizi. Watakunu na itakuwa kitendo kile baithan, kitampelekea yeye ila liyaqadha, kuamka tena. Wayastawi fi dhalika, iko sawa tu katika jambo hili la kuondoka kwenda sehemu nyingine, iwe yaumal juma, iwe ni Ijumaa wa ghairi, hata siku nyingine. We umekaa unasinzia, nyanyuka, kaa sehemu nyingine. Ushahidi wa hayo fa Ali bin Umar, kutoka kwa Abdallah bin Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha naisa ahadukum, ataposinzia mmoja wenu, wa huwa fil masjidi, hali msikitini, faliyatahawwal, na aondoke, min majlisi dhalika, katika sehemu yake hiyo aliyokaa, ila ghairihi, ende akae sehemu nyingine. Hadithi rawahu Ahmad, mpokewa na Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi wa Tirmidhi. Wakala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasanun sahihu, hadithi ni hasani na ni sahihi, misamiati yake hayo. Imam Tirmidhi ana misamiati ya peke yake. Ujubu salatul jumaa, wajibu wa sala ya Ijumaa. Ajma alulamau, wamekubaliana maulama wote, ala anna salata aljumaati, ya kwamba sala ya Ijumaa faradhun aini, ni faradhu aini. Faradhu aini manake ni wajibu unaomuhusu kila mmoja, kila mmoja afanye. Kinyume chake inakuwa faradhun kifaya, eh? Kinyume cha faradhun aini kuna faradhun kifaya, ambao kifaya inakuwa ni wajibu wanaowajibika kijumla yao.
Wanawajibika kijumla yao Waislamu, kwa maana akifanya yoyote wengine wanakuwa washaepukana na dhima. Lakini wajibu aini, faradhu aini, kila mmoja anatakiwa lazima afanye. Wa annaha, na kwamba swala hiyo ni rakaatani, ni rakaa mbili. Tena likauli llahi taala, kwa kauli yake Allah mtukufu sema, ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lisalati, itakapoadhiniwa sala, min yaumil juma, siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah. Wajhul wujubi, sawa, utaratibu unaonyesha uwajibu ni hapa, fasau ila dhikri, kwa sababu ni amri, wal amru yaktadhi alwujubi. Kwa hiyo anasema fasau, kimbilieni, ila dhikrillah, katika utajo wa Allah. Wadharul bai'a, acheni mambo ya kuuza na kununua. Dhalikum, kufanya hivyo, khairul lakum, ni kheri kwenu, in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua. Walima rawahu al-Bukhari, na pia kutokana na kile ambacho kimepokewa na Imam Bukhari wa Muslim na Muslim, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira radhiallahu anhu, annahu, kwamba hakika Abu Huraira samia Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yakul, alimsikia mtume wa Allah rehma na amani juu yake anasema, nahnu al-akhiruna, sisi umati Muhammadi ni watu wa mwisho kupewa kitabu. Nahnu al-akhiruna, sisi ni wa mwisho kwa kupewa kitabu. Lakini as-sabiquna yawm al-qiyama, sisi tutakuwa ndio wa mwanzo, tutawatangulia siku ya Kiyama. Tutaanza sisi, haingii mtu peponi kama hajaanza kuingia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sasa kwamba sisi tuwe wa mwisho kupewa kitabu, lakini akhera tuwe mwanzo sisi? Kivipi? Biyadi, kwa sababu annahum, wantaka wenyewe hao, annahum, kwa sababu wao utul kitaba min qablina, walipewa kitabu kabla yetu, ndio maana ndio sababu ni hiyo. Lakini wa utinahu min ba'dihim, si tumekipewa baada yao wao, ndio maana tukawa sisi wa mwisho kwa maana hiyo. Lakini sisi tutakuwa wa mwanzo. Thumma hadha yaumuhum, kisha hii Ijumaa hii ndiyo siku yao, alladhi, ambayo furidha alaihim, waliofaradhishiwa wao kuitukuza. Hao waliopewa vitabu kabla yetu wamepewa kitabu wao mwanzo kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunakuwa wa mwisho kuliko wao kwa kupewa kitabu, lakini akhera tutakuwa wa mwanzo kwa sababu wamekataa wenye wao kuwa mwanzo, kwa sababu hii Ijumaa ni siku yao ambayo furidha alaihim, ambao walifaridhishiwa wao kuitukuza na kuwa ni siku ya kufanya ibada. Tuko pamoja? Fakhtalafu fihi, wakakhitalifiana, wakaona hii sio bwana we, wakachagua za kwao wenye wao. Tuko pamoja? Fakhtalafu fihi, wakakhitalifiana kuhusiana na hiyo siku ya tukufu ni siku gani. Basi wakakhtalifiana, hawakuijua maskini. Fahadana Allah, akatuongoza sisi Allah kuijua kuwa ni Ijumaa, sisi twaitukuza. Kwa hiyo fannasu lana, kwa hiyo watu kwetu sisi fi kwenye jambo hili tabu, wanatufata sisi, wanatufata sisi hao kitabi kwenye hii sasa wanatufata sisi kivipi? Si tuanza si Ijumaa, si ndio siku tukufu? Alyahudu ghada, si yetu Ijumaa, Mayahudi wao kesho. Jumaa ngapi? Jumaa mosi ndio waliochagua wenye wao. Mwisho Allah akaambia msivue Jumaa mosi, wakaenda wakavua. Wanasara baada ghadi, Manasara baada ghadi, kesho kutwa. Yani kesho kutwa maana yake ukitoka Ijumaa kesho ni Jumaa mosi, Kesho kutwa inakuwa Ijumaa, ndio manasara wao. Mayahudi wao watakuza Jumaa mosi, waita Sabato. Wao ndio wamechagua kuifanya ndio tukufu. Kumbe siku yao hasa tukufu ni Ijumaa, ndiyo iliyochaguliwa na Allah kwamba siku tukufu kwa wiki nzima watu waifanye hii sikukuu, wafanye ibada, waache hata kazi ikiwezekana, wafanye ibada tu.
Lakini wakaja wakahitalifiana kuhusiana na hii siku. Sisi Allah akatuongoza kuijua na kuipata, wao wakachagua Mayahudi wakachagua Jumamosi, Manasara Jumapili. Kwa hiyo sisi tunaanza sie mwanzo, sie wa mwanzo, mwanzo tuanze Ijumaa na kuja Jumaa ndio Jumamosi ndio Jumapili. Kwa hiyo hata peponi tutaanza sie mwanzo, alafu watakuja wengine. Tayari. Pili, wa an ibn Mas'udi kutoka Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, kama mtume msema liqaumi, mtume alisema kuambia watu ambao yatakhallafuna anil jumuati, wale ambao wanakwenda kinyume na Ijumaa, ambao hawendi kuswali Ijumaa. Yatakhallafuna anil jumaa, wale wanaokuhalifu Ijumaa, ambao hawendi Ijumaa. Aliwaambia hivi, alisema lakad hamamtu, kwa hakika niliadhimia mimi, an amura rajulan, nimuamrishe kijana mmoja, yusalli binnasi, au aswalishe watu Ijumaa. Sasa swala inaswaliwa Ijumaa, siku hiyo nsiwe imamu mie, sema mie nipite huko majumbani huko, ehe, nikafanyeje? Thumma uharriku ala rijali, kisha nkawachomee moto wale wanaume, yatakhallafuna anil jumaa, wanaohalifu kuja Ijumaa, buyutahum, kachomele mbali majumba yao, wataswalia wapi? Sema aliazimia kufanya hilo jambo, lakini hakufanya. Yote kuonyesha kwamba kule uwajibu wa kuswali Ijumaa, kwamba Mtume mpaka aliazimia kutaka kwenda kuchoma majumba moto ya wale wanaume ambao hawaswali Ijumaa, lakini hakuchoma. Tunaweza tukasema sababu ya kwamba hakuchoma kwa sababu kuna na wanawake, wanawake si wajibu wao pengine. Tuko eh? Ehe. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim. Tatu, wa Abi Huraira, kutoka Abu Huraira wa Ibn Umar na Ibn Umar, annahuma, hakika wawili hao, samia nabiyya sallallahu alaihi wasallam, walimsikia Mtume rehma na amani yake, yakulu, akisema, ala aawadi mimbarihi, akiwa juu ya membari yake ya vijiti. Aawadi mimbarihi, membari yake ya vijiti, ukatoka kishajengewa membari eh? Ehe, akiwa juu ya membari yake ya vijiti hiyo, jamana ya iliyojengewa mabao, alisema hivi, la yantahiyanna, wakome, akwamu, wale watu wakome, akwamu watu, an waadihimul jumaati, kuwacha kwao kwenda kuswali Ijumaa, wakome. Au kama hawakukoma, kitakachowatokea la yakhtimanna Allahu, atapiga muhuri Allah ala kulubihim, juu ya nyoyo zao. Wakishapigwa muhuri, thumma la yakunanna min alghafilina, kisha watakuwa ni wenye kughafilika na mambo ya Allah. Hadithi rawahu Muslimun wa rawahu Ahmadi, kapokea Muslim na kapokea Ahmadi, wa Nasai na Nasai, min hadithi bin Umar, kutokana na hadithi Abdullah bin Umar wa bin Abbas na Ibn Abbas. Kumbe watu wakiacha kwenda kuswali Ijumaa, wanaume ambao wana wajibu wa kuswali Ijumaa, basi wanapigwa muhuri moyoni mwao, na muhuri ukishapigwa watakuwa ni wenye kughafilika na mambo ya Allah. Na kuna hadithi nasema kwamba ukikosa Ijumaa tatu tu mfululizo, basi tayari huo muhuri umegongwa nao. Sasa jitizame huko nyuma, kama ushai kukosa Ijumaa tatu mfululizo, huo muhuri unao. Sasa jitahidi utafute raba ya kufutia huo muhuri. Hadithi ya nne, wa an Abi al-Ju'di Dhamri, kutoka kwa Abi Ju'di Dhamri, walahu suhba, na huyu ana usahaba, huyu ni sahaba, lakini inaonekana hasimlii sana hadithi, na ndio maana hata hili jina limekuwa geni geni kwetu. Anasema anna rasulallahi, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, rehma na amani yake amesema, man taraka thalatha jumai. Naam, anasema man, yule ambaye taraka, ataacha thalatha jumai, Ijumaa tatu, tahawunan, akaziacha kwa sababu ya dharau tu, tahawuna, kwa dharau tu, si kwa sababu ya msingi. Maana kuna mwingine anaacha hata tano, lakini ana sababu. Tutakuja kuona kuna watu wana sababu wao hawana ulazima wa Ijumaa Wagonjwa, wale wanaouguza wagonjwa vile vile. Mtu ana mgonjwa wake, hali yake si nzuri kiasi ambacho anahitaji muda wote pawe na nani? Pawe na mtu, na mtu wenyewe ndo wewe. Usije ukasema bwana mimi ndio Ijumaa bwana, wamuacha mgonjwa wako. Utafanya uzuri ukasingiza Uislamu bure kwamba unafanya shehe, si shehe. Tupo Wewe kwako Ijumaa inafanyaje?
Na kama ni sala ya jamaa pia kwako inafanyaje? Ule unini una wajibu unaondoka kwako, utamshughulikia mgonjwa. Sio kwamba usiswali, tufahamiane. Utaswali swala ile ambayo inakupaswa kuswali pale. Kwa hiyo alikuwa kaacha thalatha juma, Ijumaa tatu, lakini tahawunan, kwa kudharau tu, kaona ah, kwani si nitaswali adhuhuri bwana. Basi taba Allahu, atapiga muhuri Allah ala qalbihi, kwenye moyo wake. Hadithi rawahu al-khamsa, imepokewa na imamu watano, wala Ahmad na Ahmad wa Ibn Majah na Ibn Majah, min hadithi Jabiri, katika hadithi ya Jabiri nahwahu, mfano kama hiyo. Wasahahahu Ibn Sakani, na amesahihisha Ibn Sakani. Wallahu a'lam, inshallah tufike hapo. Naam, kama kuna swali. Naam.
Labda katika hii hadithi ya
Mhm.
Mtume anasema hawa watu ambao hawakuja kusali Ijumaa wanaume, ilikuwa kuna mtu amefariki akaenda katia moto mpaka hii hadithi ni kwa siku ya Ijumaa au kwa sala zote?
Naam.
Maana hadithi hiyo imekuja zamani na Mtume anasema atakuwa haswali katika msikiti. Mwingine anasema ilikuwa katika siku ya Ijumaa mwisho wake. Kule imefika siku ya Ijumaa tu hicho kwa ajili ya sala zote au.
Hiyo hadithi imekuja kwa njia mbili. Kuna njia moja ni hiyo imetaja Ijumaa, na iko njia nyingine imekuja kutaja sala ya jamaa. Tupo eh? Amekuja Mtume akasema maneno hayo, asema niliazimia kumwamrisha mtu iaziniwe swala pakimiwe, kisha nimwamrishe kijana asalishe. Mimi anasema niende nyuma huko nikawatafute wale watu wanaoacha kuja kuswali nini jamaa msikitini, wajisala majumbani mwao, nichomelee mbali majumba yao. Kwa ziko mbili, si lazima si Ijumaa tu, hata kwenye sala za jamaa ipo riwaya kama hiyo vile vile kwamba hawatakiwi wale ambao hawana dharura tupo kukosa kuswali jamaa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.